Nikwambie, kutoa ni siri ya mafanikio. Tunasoma katika kitabu cha kwanza cha Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 2 mstari wa kwanza. Sikuja kuwahubiria siri ya Mungu kwa fahari ya maneno ya hekima. Tunasoma Mithali sura ya 25 mstari wa 2. Ni utukufu wa Mungu kuficha jambo, ni utukufu wa farume kulichunguza. Mungu ameficha siri ya mafanikio, na siri ya mafanikio asiyepoteza aokoti. Kutoa ni siri ya mafanikio. Mwambie jirani yake, asiyepoteza aokoti. Mwanafunzi akipoteza muda wake wa kusoma na usiku, akizidi sana kupoteza muda katika vitabu, anapata B+, anapata A. Asiyepoteza aokoti. Wazazi wanapopoteza karo matumizi kwa watoto wao, wakawaandaa vizuri, wazazi wakiwa na nguvu, baadaye nguvu iliyofichika inahama kutoka kwa wazazi inaenda kwa watoto, inaenda kwa watoto. Asiyepoteza aokoti, baadaye watoto watawasaidia wazazi. Nakumbuka nilipokuwa mtoto mdogo, nilipenda sana kula samaki na nyama. Baba yangu akawa ananiambia akasema, naomba ujitahidi maishani, wewe unayekula namna hii, sijui hivi vitu utavipata namna gani. Wakati mwingine mama akitugawia nyama ama samaki na kaka yangu, kila mtu alikuwa anapewa kwenye bakuli. Baadaye tunaendelea kula, mama ananiambia, toa kidogo mpatie baba yako. Hiyo ilikuwa ni moment mbaya sana, kwa nasikia maumivu kwa sababu nilishategea kwamba hata na ile walioacha nimalize mapema na ile walioacha wailete. Lakini akawa ananiambia mpatie na kaka yako, ikawa inaniumiza. Baadaye nikaja kujifunza, alikuwa ananifundisha utoaji. Kutoa kunakoumiza kunampendeza Mwenyezi Mungu, na kutoa ni siri ya mafanikio. Kuna mama mmoja alikuwa na mkoba, akakutana na mwanamke ombaomba, akasema nisaidie. Yule akafungua mkoba akaanza kutoa pesa, lakini huyo ombaomba alikuwa amechungulia, akaona ana madini na dhahabu, akasema unaweza ukanipatia na hicho? Yule mama akampatia dhahabu. Baada ya kumpatia, akapiga hatua mbili, akarudi nyuma, akasema uchukue dhahabu zako, nataka unipatie kile kitu kilichokufanya utoe dhahabu. Hicho ndicho nahitaji na mimi kuwa nacho, huo moyo wa kutoa. Na ndiyo siri ya mafanikio, asiyepoteza aokoti. Katika sekta zote katika maisha, hiyo ndo kanuni ya maisha, asiyepoteza aokoti. Lazima ili ufanikiwe upoteze. Kuna watoto watatu walikuwa wanaenda interview kuhojiwa na kusailiwa. Wakiwa kwenye daradara, mama mmoja alikuwa na mguu wa ulemavu, wenye ulemavu, akawaomba wamsaidie. Wakasema, mama, tunawahi interview, usicheleweshe, tupishe mama. Basi abiria wengine wakamsaidia yule mama akateremka. Walipofika kule wanakoenda, wakaambiwa shughuli nzima itaanza saa 3 asubuhi. Walipoingia ofisini walishangaa sana. Mwenyekiti wa interview alikuwa ni mama waliyeshindwa kumsaidia. Walitoboa, hawakutoboa? Hawakutoboa. Interview ilianzia kwenye daradara. Waliona wanapoteza muda, lakini asiyepoteza aokoti. Mkulima anapochukua bakuli ya mahindi na kutupa kwenye shamba ni kama anapoteza, lakini anapata debe. Akitupa kwenye debe kwenye shamba ni kama amepoteza, lakini anapata magunia. Asiyepoteza aokoti. Saa na muda ni kitu muhimu, lakini ukipoteza kwa mambo mazuri inasaidia. Ukitaka kujua Umuhimu wa mwaka mmoja muulize mwanafunzi aliyerudia darasa. Ukitaka kujua umuhimu wa mwezi mmoja, muulize mama aliyejifungua kabla ya mwezi mmoja. Ukitaka kujua umuhimu wa wiki moja, muulize mhariri wa gazeti linalotoka kila wiki. Na ukitaka kujua umuhimu wa saa moja, waulize wachumba ambao umepanga kukutana baada ya saa moja. Ukiona mtu amepoteza muda, ataokota kitu fulani. Na wachumba wanapoteza muda wanaokota. Tunaokota kwa kutupa. Tunasoma kitabu cha Mhubiri, kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 6. Kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 6. Kila kitu kina wakati wake, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa. Yaani asiyepoteza aokoti, kuna wakati wa kutupa. Kutembelea wagonjwa ni kama kutupa muda wako, lakini unaokota zawadi ya kuingia mbinguni. Yesu atakwambia nilikuwa mgonjwa ukaja kunitazama. Unasema Bwana, ni lini? Nilipoenda Muhimbili chumba namba 205. Kumbe nilikuwa nakutembelea wewe. Ulipoteza muda, lakini unapata. Asiyepoteza aokoti. Anayepata ana kidogo, anayetawanya anayo kwa wingi. Kutoa ni kuendelea kupitishiwa. Kutoa ni kuendelea. Mwenyezi Mungu anataka ili kanisa lipige hatua liende mbele. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu hajitokezi jinsi alivyo, anawatumia watu. Unaposali hapa unaomba Mwenyezi Mungu akusaidie, Mwenyezi Mungu atapitisha kwa watu. Baadaye unapata muujiza, unasema Mungu amenitendea makuu. Kuna mtoto mmoja alikuwa akifika kanisani naenda na babu yake, anasali kwa sauti ya juu, anasema Mungu nipe baiskeli. Mdogo wake akasema mbona unazungumza kwa sauti ya juu, si Mungu anakusikia? Akasema hapana, Mungu atapitisha kwa babu, na babu ana matatizo ya kusikia. Unajua Mungu anachotujalia anapitisha kwa wengine. Na akitaka kanisa hili liendelee, linahitaji zaka, shughuli ziendelee, atakuwezesha wewe, atapitisha kwako kusudi ile 10%, 10% iende kwa kanisa, nyingine ubaki nayo. Na unapoileta anasema huyu ni mwaminifu, na kesho nitampitishia, na kesho kutwa nitampitishia, na mtondoo nitampitishia, na juma lijalo nitampitishia. Mungu anapitisha kwetu ili mambo yake yaende. Kwa hiyo kutoa ni kupitishiwa. Unasema Mungu nisaidie, wewe unapitishia kwangu, Mungu anapitishia. Tunaokota kwa kutupa. Mfano Mathayo alikuwa na ofisi, alikuwa ni mtoza ushuru. Ilikuwa ni kazi nzuri yenye malipo. Na Yesu akasema njoo, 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 njoo unifuate. Mathayo alipoteza kazi nzuri, lakini alipata majaliwa na kudra ya Mola. Alipoteza pato zuri, lakini akapata heshima. Alipoteza usalama wa kiuchumi, akapata maisha yenye matukio ya ajabu mazuri sana. Alipoteza vitabu vya ushuru, akapata kitabu cha Injili ya Mathayo. Alipoteza kalamu ya kuandikia ushuru, akaipata kalamu ya kuandikia Injili. Alipoteza vitu, akawapata watu. Alipoteza mali, akaipata hazina mbinguni. Alipoteza makubwa, akampata mkubwa Yesu Kristo. Alipoteza meza ya ushuru, akapata kukaa kwenye meza ya Yesu Kristo. Asiyepoteza aokoti. Kutoa ni kuwekeza mbinguni. Kutoa ni kuwekeza mbinguni. Tunasoma Mathayo sura ya 25 mstari wa 34 hadi wa 36. Mathayo sura ya 25 mstari wa 34 hadi wa 36.